Ujambo, unaendeleaje mwanangu?
Sijambo. Vizuri.
Nini kinasumbua?
Macho.
Na hii tatizo ambalo yuko nalo Rama, alipigwa na gongo la chuma shule, ilikuwaje?
Walipigana wenyewe kwa wenyewe.
Nani wasaidia watu wengine aliogopa.
Watazamaji wa Global TV wanasema siku zote kabla hujafa hujaumbika. Na inamaanisha kwamba kama kwenye misukosuko hujawahi kupitia duniani, basi inakuwa wewe haujajua hasa dunia inavyokwenda, haujajua kuna matatizo ya aina mbalimbali. Hapa niko Mbagala, Mbagala Kokoto, ni mbele kidogo tu ya Mbagala rangi tatu. Nimekuja kukutana na familia ya Mama Rama na mtoto wa Rama ambaye amezaliwa tu akiwa tofauti kidogo na watoto wengine, lakini kuna changamoto nyingi anakutana nazo Mama Rama na mtoto wake. Tunataka uende ukazisikilize na tujue namna gani basi kama Watanzania tunaweza tukamsaidia mtoto Rama na mama yake na familia nzima, ili Rama basi awe kama watoto wengine. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko naye Zakaria Juma, twende tukamsikilize. Rama, habari za kwako?
Nzuri, salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Aisha Josefu.
Mama Rama, nimemkuta Rama hapa na kama changamoto ambazo nimezikuta nazo, ilikuwaje kwanza?
Huyo mtoto nimemzaa hivyo hivyo, akawa anasema huyo ni jini. Akawa anasema ni huyo ni jini amemkumba. Sasa ndo nikawa nimemlelea mpaka hivyo.
Aha. Na ulivyomzaa ulimzaa katika hali hii?
Nimemzaa hivyo hivyo.
Aha.
Anavyokuwa na uvimbe ndo unazidi.
Aha. Kwa hiyo mwanzo ulimzaa usoni kwa hakuna uvimbe mkubwa.
Kulikuwa na uvimbe mkubwa.
Na nimeona kama mguu ana mguu ambao kama umekatwa. Nini ambacho kilimkuta?
Nimemzaa hivyo hivyo tumboni, kutoka tumboni. Ndo akawa anasema jini.
Na katika mazingira sasa ya kawaida ilikuwaje? Hapa mnapoishi Mbagala ndipo alipozaliwa hapa au mlikuwa mnaishi sehemu nyingine mkahamia hapa?
Amezaliwa kijijini Mtwara huko.
Na katika makuzi ilikuwaje, au wakati wa ujauzito wake ilikuwa nini, au ulipata matatizo gani, au kuna dawa yoyote ulitumia?
Hapana, sijatumia dawa aina yoyote. Niliona tu ndo nimemzaa hivyo.
Na baada ya kumzaa kuna taratibu alifuata kama matibabu au vitu vingine?
Hapana, hajafuata. Kutokana na sisi wenyewe hali yetu wenyewe ni ngumu, tukawa tunaona kama jambo tu la kawaida.
Lakini hospitali waliambiwa kwamba kuna matatizo anahitaji matibabu.
Walituambia anahitaji matibabu, anataka apatwe nani, operation apate kuona.
Kwa hiyo tangu umemzaa na sasa hivi ana umri wa miaka mingapi?
Sasa ana miaka 15.
Toka umemzaa mara ya kwanza ukaambiwa anatakiwa kutibiwa macho, lakini ikashindikana kutokana na uwezo.
Ndio.
Aha. Na hapa mnapoishi ni kwa nani hapa Mbagala?
Hapa tumepanga tu.
Aha. Unaishi na baba yake.
Naishi na babake lakini saizi ndo hayupo, anakaribia mwaka amesafiri.
Ameenda wapi?
Yupo huko huko kwao Mtwara.
Na ameenda kwa sababu gani? Au ameenda kwa ajili ya kutafuta maisha? Maana nyinyi mmebaki hapa na watoto.
Yeye mwenyewe simjui mazingira yake jinsi alivyojiwekea. Ila mimi mwenyewe nina maisha magumu hapa na mwanangu huyu, napita nikifuafua majumbani manguo napata hela ya kula na watoto.
Yeye mwenyewe ukiongea naye baba
Anasema mtarudi siku yoyote ile.
karibia mwaka sasa. Na yeye mlikuja wote Dar es Salaam.
Tumekuja wote.
Na ukiuliza labda watu wa nyumbani kama wanamuona au yuko kwenye mazingira gani?
Mimi nyumbani kwangu mimi na nyumbani kwake ni tofauti.
Sio kwamba labda akakimbia majukumu ya mtoto hivi anavyoumwa.
Hajaniambia, sijajua kama amekimbia kwa niaba ya hiyo, sijajua.
Na Ramadhani sasa anasoma katika umri wake au alishawahi kuanza shule?
Amesoma saizi ana mwaka tokea amerudi shule ndio akawa amepatwa ajali hiyo ya kupigwa.
Kapigwa na nani?
Amepigwa na mwanafunzi mwenzake.
Ilikuwaje?
Walikuwa wanagombana wanafunzi kwa wanafunzi na yeye alikuwemo. Na sasa katika yule mwanafunzi mwenzake akawa anapigana, huyu ndo akawa anamsogelea ndo gongo likampata yeye.
Na shule alikuwa anaendaje sasa?
Shule alikuwa anakaa huko huko
Wapi?
Jeshi la Wokovu.
Aha, hapo nani jitegemee. Kwa sasa hivi amebidi arudi nyumbani.
Sasa ana mwaka na akatuambia tu alipopona kidogo tukawaambia anataka kurudi mtoto, asema arudi huyo mtoto mpaka ada inani kwanza ilipwe.
Ilipo. Anadaiwa shilingi ngapi?
Tulikuwa tunadaiwa 200,000.
Kwa hiyo ina maana 200,000 ikipelekwa mtoto anarudi shule.
Anarudi shule.
Na yeye mwenyewe alikuwa na uelewa, alikuwa darasa la ngapi?
Alikuwa la 5.
Na alikuwa na uelewa mzuri.
Alikuwa na uelewa mzuri.
Okay. Mimi natamani Watanzania wajue nini ambacho nakihitaji kwa mtoto Rama ili aweze kwanza kupona, kama kuna tatizo ambalo liko nalo, ulisema matatizo ya macho na vitu vingine, nini ambacho anahitaji?
Mimi mwanangu nataka serikali naomba imsaidie mwanangu apate kuona kama ninavyoona mimi mwenyewe.
Na unaamini kwamba kuna anawezekana kwenda hospitali na akapona?
Walisema anapona kabisa.
Na una watoto wengine zaidi ya Rama?
Na mtoto huyu hapo na mkubwa wake, mkubwa yupo kijijini. Baadaye alama ndio huyu hapo.
Aha. Basi sasa mimi natamani kabla kwenda kuongea na Rama mwenyewe, kwa sababu uzuri anaongea, utaje namba zako za simu ambazo mtu chochote kitakachoweza kitaingia kupitia wewe.
06 84 94 06 29.
Naomba uirudie.
06 84 94 06 6 2 9.
Jina inatoka nani?
Aisha Josefu.
Okay. Hiyo ni namba gani? Hiyo namba ni ya Airtel eh? Okay, basi. Basi nafikiri mtazamaji akituma chochote, akitaka kuwasiliana na wewe au watoto husika wanaohusika na watoto wenye ulemavu kama hivi, watakupigia na watawasiliana kupitia kwenye namba yako mwenyewe ya mkononi.
Amina.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, baada ya kuzungumza na mama wa Rahma wa Ramadhani, tunaenda kuongea na Ramadhani mwenyewe. Uzuri anajua kuongea, anaelewa, japokuwa haoni vizuri, lakini anaelewa nini ambacho anasema. Ramadhani, ujambo?
Sijambo.
Unaendeleaje mwanangu?
Vizuri.
Nini kinasumbua?
Macho.
Macho hayaoni?
Eh.
Hapa mwenyewe unioni kabisa.
Eh.
Aha. Na shuleni vipi? Unapenda kwenda shule?
Ndio.
Mbona mpaka sasa hivi upo hapa?
Hela hatuna.
Hela ya nini?
Ya ada.
Ungependa kwenda shule?
Eh.
Kwa hiyo leo ukilipiwa tu kesho unaenda?
Eh.
Okay. Na nini kingine unakihitaji?
Vifaa vya shule.
Kama nini?
Elimu na daftari.
Aha, unamjua rais wetu?
Eh.
Anaitwa nani?
Mama Samia Suluhu Hassan.
Haya, unamwambia nini?
Anisaidie nione macho kama wenzangu.
Aha. Basi atakuwa amekuona, si ndio?
Eh.
Na kingine?
Na nguo nitembee.
Aha. Kwa hiyo hapa aweke mguu wa bandia, unatambaa wewe?
Eh.
Aha. Mimi nafikiri Mama Samia amekusikiliza, si ndio?
Eh.
Na darasani ulikuwa wangapi?
Wa kwanza.
Rama, Yesu unanidanganya.
Kweli.
Ulikuwa unasoma wapi?
Uhasibu.
Aha, Jeshi la Wokovu, si ndio?
Eh.
Haya. Basi Rama, utasikia na Mungu atakujalia na utafanyia operation utaona, eh?
Ai.
Si ndio, eh?
Eh.
Unapenda uwe nani basi ukishamaliza shule, ukirudi shule baada ya kulipa ada?
Magufuli.
Unapenda kuwa Magufuli?
Eh.
Haya, na maana unataka kuwa rais, sio?
Eh.
Haya, asante. Kwa nini unapenda kuwa Magufuli?
Alikuwa anatuongoza vizuri.
Aha, na kingine?
Tupate hela nifanye biashara mbalimbali.
Unapenda Kufanya biashara. Unapenda kufanya biashara gani?
Kuuza mananasi.
Unapenda kuuza biashara ya nanasi. Kwa nini biashara ya nanasi, Rama?
Inatoka.
Ah, hii ndio inaenda kwa haraka. Haya basi. Mungu atakujalia utakuwa mfanyabiashara mkubwa sana wa mananasi na kiwanda cha juisi ya mananasi, si ndio? Haya, asante Rama, Mungu atakujalia utapona, lakini pia utaenda shule. Haya, asante sana.
Watanzania wasaidieni kwa watu wengine aliogopa
Nahitaji kusoma.
ijue kusoma na wasishangae.
Watu wasikushangae. Alisema kwamba pamoja na tatizo ambalo yuko nalo Rama, alipigwa na gongo la chuma shule. Ilikuwaje?
Walipigana wenyewe kwa wenyewe, alipigwa akawa amedondoka chini akazimia.
Walipigana wenyewe kwa wenyewe kivipi yani?
Yaani alimpiga sio kwa makusudi, alimkosea tu.
Alafu?
Alipompiga akadondoka chini akazimia. Aka ana nani damu machoni na mdomoni.
Alafu na nyinyi mkaja mkaletea taarifa kwamba mtoto yupo kwenye hali hiyo.
Wamekuja kutuletea taarifa asubuhi yake.
Wakati wao walishampeleka hospitali.
Hawajampeleka, walimlaza tu nani bwenini basi. Tulipopigiwa simu, njoni mumwangalie mtoto wenu, tumeenda kule hali sio mzuri. Na muda huo damu imekaukia kaukia ingine, tukawa tuna nani wenyewe, tunamsafisha wenyewe. Tukamchukua tukampeleka hospitali hapo nani hapo Temeke, wakatuambia mpelekeni Muhimbili, tukampeleka Muhimbili. Tulipoenda Muhimbili ndo akawa anatapika sasa damu.
Na wakasema nini shida, yani ameumia sehemu gani?
Wakasema ameumia kichwani lakini hajaumia kivile sana.
Kwa hiyo wakampa tu dawa na kurudi.
Wakampa dawa. Tumelazwa wiki tatu. Tumelazwa wiki tatu, wiki ya nne tukarudi, tukapewa ruhusa tukarudi. Tuliporudi wakatuambia msikae sana, mumpeleke kwanza, wakamcheki tena nani CBRT.
CBRT. Maana naona kama jicho lina wekundu, na maana hiyo ile nyama lilitoka.
Nyama ilitoka kabisa, ilikuja mpaka chini kabisa.
Hiyo nyama ya jicho.
Watu walipokuwa wanakuja kumwangalia mpaka watu walikuwa wanaogopa, wengine wenye huruma walikuwa wanalia kabisa.
Kwa hiyo mmeshampeleka sasa CBRT?
Tumempeleka CBRT ndo akawa wanasema kwamba huyu mpaka apate kuona kabisa ni macho yake mazima, mpaka nani mutoe hela kwanza.
Na hela ya kumfanyia operation walisema ni kiasi gani?
Walisema 600,000.
Mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Mama Rama na Rama mwenyewe. Rama yeye anasema kiu yake anataka kuona, lakini kikubwa zaidi anahitaji kurudi shule ili aweze kuendelea na masomo. Anadaiwa 200,000 tu ili aweze kuendelea shule pale Jeshi la Wokovu, na mama yake ili aweze kujimudu na vitu vingine. Kwa hivi sasa Rama yuko tu nyumbani baada ya watoto kutokea kupigana na yeye gongo kumpata kwenye shavu mpaka kumempelekea kuvimba pamoja na jicho kuendelea kuzidi kuongezeka. Basi namba ya msaada inapita hapo chini ambayo ni ya mama, na mama mwenyewe ni namba yake ya mkononi kabisa. Kwa hiyo kama utatoa yeye namba yake ya mkononi ndio inapita pale, ndio unaweza kuchangia chochote kupitia namba ile. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ninachokiomba zaidi tumsaidie mtoto Rama. Yeye anataka kuwa rais, ndio maana akasema anataka kuwa Magufuli, basi tutimize ndoto zake. Na huku pia akasema kama basi asipokuwa rais anataka kuwa mfanyabiashara wa mananasi. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Zakaria Juma. Endelea kutizama Global TV. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.